Nam, habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia ni pamoja na mikoa miwili yakabiliwa na kesi ya ugonjwa wa kipindupindu. Rais Paul Kagame wa Rwanda akubali kukaa kitako na Rais Tshisekedi wa Kongo DRC. Na hapo baadaye katika michezo, draw ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika yafanyika leo huku Simba na Yanga wakipangwa na vigogo barani Afrika. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa taarifa zilizogonga vichwa vya habari mbalimbali kwa siku ya hii leo. Lakini nahodha wako kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa tahadhari kwa wananchi kuepuka kutiririsha maji taka kuelekea msimu wa mvua za masika na kuzitaka halmashauri kuweka sheria kali za faini ili kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu hapa nchini. Waziri Ummy ameyasema hayo hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusema kuwa kasi ya ugonjwa wa kipindupindu umepungua nchini ambapo ni mikoa miwili pekee inapata kesi kati ya mikoa 10 iliyokumbwa na ugonjwa huo. Aidha, amesema kuwa mikoa ya Mwanza na Simiyu ndiyo mikoa iliyobaki ikiwa na rekodi za ugonjwa wa kipindupindu na kuongeza kuwa bado kuna changamoto za kulipuka kwa ugonjwa huo. Katika hatua nyingine, Waziri Ummy ametoa pongezi kwa mamlaka zote zinazotoa huduma ya afya hapa nchini kwa kuonesha juhudi za kupambana na ugonjwa huo, huku akitoa angalizo kwa wananchi kuzidi kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kudumisha usafi katika mazingira yao. Na sasa tugeukie mgogoro kati ya taifa la Rwanda na Kongo DRC. Waziri wa mambo ya nje wa taifa la Angola Tete Antonio amesema rais wa Rwanda Paul Kagame amekubali kukutana na rais mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi kujadili usalama mashariki mwa taifa la Kongo DRC. Akizungumza na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Angola Luanda, Waziri Antonio amesema kuwa iliamriwa kwamba rais wa Rwanda Paul Kagame atakubali kukutana na rais wa Kongo Felix Tshisekedi siku na tarehe itakayotangazwa na mpatanishi. Tangazo hilo lilijiri mara baada ya mkutano uliofanyika kati ya Rais Paul Kagame na Rais wa Angola Joao Lourenço, ambapo wakuu hao wa nchi walikubaliana kuhusu hatua muhimu za kushughulikia mizizi ya machafuko hayo na haja ya kuendeleza michakato ya amani ya mjini Nairobi na Luanda ili kurejesha amani na utulivu katika ukanda wa Kongo DRC. Kulingana na Umoja wa Mataifa, mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 ambao wengi wanatoka jamii ya Watusi yameongezeka mashariki mwa Kongo na kusababisha zaidi ya watu 100,000 kuyakimbia makazi yao. Machafuko ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yamesababisha mvutano kati ya Rais wa Kongo Felix Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame, huku Rais wa Kongo akiituhumu serikali ya mjini Kigali kwa kuwafadhili waasi wa M23 mashariki mwa taifa la Kongo DRC. Na sasa tuegeukie machafuko ya taifa la Haiti. Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry amekubali kujiuzuru pamoja na kuunga mkono juhudi za kikanda kuruhusu kipindi cha mpito kitakachowezesha uingiliaji kati wa kimataifa na kusema kuwa uchaguzi unahitajika kufanywa kwa haraka iwezekanavyo ili kuleta utulivu katika taifa hilo linalokabiliwa na ghasia za magenge ya kihalifu. Katika hotuba ya kujiuzuru kwake aliyoichapisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Henry amesema kuwa serikali anayoiongoza haiwezi kubaki katika hali ya kutojali na hakuna kujitolea kokote kunakoshinda taifa la Haiti, na kusisitiza kuwa anasubiri mkutano wa mjini Kingston utoe maelekezo kuhusu kipindi cha mpito. Tangazo la kujiuzuru kwake amelitoa wakati magenge ya watu wenye silaha yakiendelea kulitumbukiza taifa hilo la kanda ya Caribbean kwenye machafuko, huku mataifa ya ukanda huo yakifanikisha kujiuzuru kwa kiongozi huyo. Katika mkutano wa dharura uliofanyika Jamaika, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametoa dola milioni 100 ili kufungua njia kwa kikosi cha usalama kitakachoongozwa na taifa la Kenya. Katika hatua nyingine, rais wa Guyana Irfaan Ali ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya CARICOM ametangaza kwamba Henry ataondoka mara tu mamlaka mpya ya mpito itakapowekwa. Na sasa tugeukie mgogoro wa Mashariki ya Kati. Meli ya kwanza inayotumia ukanda wa baharini kati ya Cyprus na ukanda wa Gaza imeanza safari ya kupeleka misaada ya kibinadamu katika eneo la Palestina inayokabiliwa na njaa kutokana na vita vinavyoendelea. Meli hiyo inakadiriwa kubeba takriban tani 200 za chakula kama vile mchele, unga pamoja na bidhaa za makopo, ambazo zitasambazwa katika ukanda wa Gaza kupitia shirika la World Central Kitchen, yaani WCK. Hata hivyo, chaguo hilo la ukanda wa kibinadamu wa baharini hadi Gaza linatajwa huenda likawa na ufanisi mdogo kuliko usafiri wa barabara, huku mamia ya maroli yakikwama mpakani yakisubiri kuingia katika ukanda wa Gaza. Taarifa zinasema kuwa jeshi la Israel limekuwa likiruhusu misaada kwa kiwango kidogo, huku wataalamu wakisema kuwa ukanda huo wa kibinadamu wa baharini utakuwa mgumu kuzuia baa la njaa katika ukanda wa Gaza. Na sasa tuligeukie taifa la Nigeria. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limetahadharisha juu ya viwango vya kutisha vya utapia mlo na kuongezeka kwa mgogoro wa kibinadamu kaskazini magharibi mwa taifa la Nigeria. Waasi katika eneo hilo huvamia mara kwa mara jamii, vijiji na kufanya utekaji nyara kwa lengo la kulipwa fedha, na hivyo kusababisha kile ambacho shirika hilo limesema ni dharura ya kibinadamu iliyotelekezwa. Shirika la madaktari wasio na mipaka limesema maafisa wa timu zake katika majimbo ya kaskazini magharibi mwa taifa la Nigeria waliwatibu watoto 171,465 wenye utapia mlo mwaka uliopita na kuwalaza takribani watoto 32,104 hospitalini kwa utapia mlo unaotishia maisha, hilo likiwa ni ongezeko la asilimia 14 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Na sasa tuangazie yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Michezo ya hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika inatarajiwa kuchezwa kati ya Machi 30 na 31 mwaka huu, huku wawakilishi watatu ukanda wa Afrika Mashariki wote wakianzia michezo yao nyumbani. Simba watakutana na mabingwa wa kihistoria wa michuano hiyo Al Ahly ya Misri, huku mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Tanzania Yanga wakikutana na mabingwa wa Afrika Kusini Mamelodi Sundowns. TP Mazembe ya Kongo watapambana dhidi ya Petro Luanda ya Angola na ASEC Mimosas Ivory Coast watapambana na Esperance de Tunis ya nchini Tunisia. Hii ni mara ya kwanza kwa taifa la Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kuingiza timu tatu kwenye michuano hiyo yenye hadhi ya juu zaidi barani Afrika. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika uchambuzi wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora. Uwe na wakati mwema.